Walimu, wazazi na walezi wametakiwa kushirikiana pamoja ili kuweza kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika skuli ya Kiuyu Sekondari. Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa jimbo la Micheweni ambaye pia ni waziri wa kilimo Shamata Shaame Khamis wakati alipokuwa akizungumza na walimu na wenyeviti wa kamati za skuli.
Mkakati wetu ijapokuwa tumeonyesha kwamba alhamdulillah matokeo yetu si haba, lakini bado ushirikiano na ushirikianaji kwetu haujawa wa viwango sana. Na ikiwa hatuja na ushirikiano mzuri, hata jitihada zifanyike vipi, kwa jitihada za upande mmoja haziwezi kutoa matunda tuliyokusudia. Na kwa mujibu wa utaratibu wa watu wenzetu wanavyokwenda, tutaendelea kulaumu kama iwapo hatutachukua hatua za haraka, na hatua hizo tuzichukue zote pande zote mbili. Sisi kama viongozi tunakuwa tukipokea lawama na tunazichukua, lakini nanyi walimu mkipewa lawama na nyinyi chukueni. Mfano mimi nitoe lawama zetu sisi. Jimbo letu licha ya mazingira magumu tuliyokuwa nayo, lakini kwa nature ya wanafunzi tuliokuwa nao, endapo tutasimama vizuri sote kwa pamoja, imani yangu tunaweza tukafanya vitu watu wasiweze kutuamini. Jimbo letu kwa wanafunzi design tuliokuwa nao na watu tuliokuwepo na fursa tulizokuwa nazo, licha ya mazingira tuliokuwa na magumu, endapo tutakuwa na ushirikiano mzuri, tunaweza tukafanya watu wasiweze kutuamini. Maana yake tunaweza tukatoa matokeo ambayo yataweza kushangaza watu wengi. Shida ninaiona kwetu zaidi sisi, kila mmoja ni kuangalia kosa la mwenzake, haangalii kosa la kwake yeye. Kama yeye, kila mmoja anapaswa ajitathmini yeye mwenyewe. Tunaweza tukapata majengo mazuri, mwalimu mkuu nafikiri majengo tunaweza tukapata mazuri, lakini jitihada zetu kama zisiwe sahihi, tutapata aibu na majengo yetu, na mwisho wa siku tutaona bora lile jengo litiwe maringi liweze kuondoka katika eneo letu, maana litaendelea kutusuta. Kwa hiyo kufaulisha, siku zote mwalimu tunasema inawezekana kwamba wewe una jengo baya, mazingira ni magumu, lakini kujikubalisha nako kuna nafasi yako. Unaweza ukafika kati watu wakakushangaa. Sasa haya tuyaone. Mwalimu mkuu, sisi tulipokuwa tumechukua ahadi viongozi sote wa jimbo hili la Micheweni, na utekelezaji wetu na akisi yale ambayo tuliyakusudia kuyatekeleza. Tulisema sisi kwenye bajeti zetu, mbunge, madiwani wetu pamoja na wawakilishi, sote sekta ambayo tumeichagua kuipa kipaumbele ni sekta ya elimu, kwa sababu hatuna namna, la tusijidanganye, hatuwezi tukafanikiwa kama hatujawekeza zaidi kwenye elimu. Wataalamu wa kilimo tunahitaji kutoka kwenye elimu, wataalamu wa afya tunahitaji watoke kwenye elimu, na wainjinia na wataalamu wengine wote kada tofauti tofauti lazima waanzie kwenye elimu. Ikiwa hatufikii viwango vya kufaulisha vizuri, watoto wakajichagulia kada tofauti tofauti, tunaweza tukasema tunaonewa, tunaweza tukasema hatuthaminiwi, tunaweza tukasema tunabaguliwa. Kumbe watoto wakiwa na sifa, watu watafanya, mwisho wa siku watasema tuchukue huyu, vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo mimi mwalimu mkuu, umesema kwamba sote tumefanya, na mimi nakubali tumefanya, lakini mimi kwa upekee nitumie fursa hii nikupongezeni sana mwalimu.
Naye mwalimu mkuu wa skuli ya Kiuyu Sekondari Mbwana Kaimbwana amesema tayari wameanzisha vikao vya pamoja na wazazi na walezi katika skuli hiyo ili kuongeza ufaulu katika skuli hiyo.
Kwamba ina vyumba vya kusomea, ina madarasa 11, vyumba vya kusomea 11, ambapo kwamba inadai chumba kimoja kwa madarasa iliyo nayo, maana ina madarasa 12 lakini chumba cha kusomea 11. Lakini vile vile mheshimiwa, skuli hii kuna foundation ile pale ambayo kwamba ni miongoni mwa nguvu zenu nyinyi waheshimiwa, ambao kwamba ndio ambao kwamba mmetia nguvu zenu na foundation pale ipo ambapo kwamba inadai vyumba vitano ofisi moja.
Mheshimiwa, hiyo ni katika hali ya majengo. Mheshimiwa, vile vile katika swala la elimu, alhamdulillah Mheshimiwa, skuli ya Kiuyu hii kwa haraka haraka mwaka 2021 tulifaulisha watoto 9 kwenye Division 3 na 2022 tulifaulisha watoto 5 ambao ndani yake kuna Division 2 moja. Lakini tunashukuru kwamba waliopata vyeti ni wengi kulinganisha na miaka iliyopita hapo 2022. Lakini kwa mwaka huu Mheshimiwa, tumefaulisha kwa form 4 wanafunzi ambao kwamba Division 1 tulipata watoto watatu akiwa mwanamke mmoja. Division 1, Division 2 tukapata wanafunzi 4 sawa kwa sawa, yani wake wawili, waume wawili. Na tukapata Division 3 20 sawa kwa sawa vile vile, yani wanawake 10 na wanaume 10. Na Division 4 tukapata wanafunzi 21 wanaume na 35 wanawake, jumla 56. Lakini Division 0 tukapata wanafunzi 16. Kwa hivyo Mheshimiwa, hiyo ndio ufaulu kwa mwaka huu 2023.
Sawa sawa.
Kwa tuna haja ya kujipongeza sote, kwa sababu hii ni juhudi ya kila mmoja, si juhudi ya mwalimu mkuu wala walimu, lakini ni juhudi ya kila mmoja.
Sawa sawa.
Kila mdau wa elimu katika jimbo hili basi alichangia kadri alivyo uwezo wake Mwenyezi Mungu alivyopangia. Wewe ulichangia, mbunge alichangia, walimu walichangia, wazazi walichangia, kamati imechangia, na kila mmoja basi alifanya nini? Amechangia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa skuli ya Kiuyu Sekondari Mwalimu Musa Khamis amesema mipango ambayo tayari imewekwa itaweza kuleta matunda ndani yake.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie baraka zaidi katika kuendeleza swala zima la elimu kwa watoto wetu, na ikiwa ni ndani ya mafunzo hasa kwa sisi tumeelekezwa kwamba elimu ndio mwongozo wetu. Kwa hivyo nishukuru tena waheshimiwa pamoja na hadhira yote kwa kufanikisha jambo hili, na niahirishe kikao mpaka siku nyingine inshallah Mwenyezi Mungu.
Wakati huo huo, mwakilishi huyo na mbunge wa jimbo hilo la Micheweni wameweka mikakati ya kuwawezesha wanafunzi waliofaulu na kuwapatia sare za skuli katika jimbo hilo. Kwa taarifa zaidi, endelea kuangalia Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.